Are?
Na last time ulifanyia nini kwanza?
Na mimi sikufanya ya last time.
Ama pesa ilitoka ndio ulinunua magogozi.
Hmm?
Unajua mnaweza kuwa mnanimaanisha hii ni pesa hiyo pesa bwana.
Hello?
Hebu tuendelee.
Hello? Hello, nakusikia. Niko poa. Niko niko mess. Nakula lunch. I'm taking my lunch. Mi niko mess. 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 I'm taking lunch, yeah. Sawa. Nishatengeneza hata sijui vile.
Bro, sasa nikuulizaje?
Hmm?
Nikuulizaje?
Mm.
Unaweza kula kama sahani ngapi hivi sahi?
Unaona hii?
Mm.
Hii ni madharau kwa Mluhya.
Ah.
Ona mimi nikitaka vizuri, na nikipata tu kama sahani kama 12 sasa mchana.
Mm. Mm.
Hii wameuza ngapi?
Mbao tu bro.
Sasa kama nikipata kwa sahani 12, 12 times 12 times 20, unachukua 12 unaweka juu, alafu una times na 2 kwanza.
Mm. Mm.
Unapata 2 2 4 2 1, unapata 24. Unaweka zero nyingine hapo ambayo inakuwa 240.
Mm.
Sasa nikipiga yako tu nani mama ya wanyama, alafu nitumie yako tu ama hata auntie ama hata mlamoa anitumie yako kama no 240.
Mm.
Nakuja hapa nakulako tu sana 12.
Na hiyo sahani 12 bado itakutosha ama utahitaji zingine?
Unajua sasa hiyo na appetizer.
Mm. Ah. Wakati kama hiyo bado unaongojea ugali.
Hiyo si swali, hiyo ni madharau maanza.
Mm. Mm. Mbona sasa?
Ni kama mimi kukuuliza
Mm.
ati wewe ni mtu.
Mm.
Unaona Mluhya, usipokula ukali,
Mm. Sema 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 mimi, wacha kusema Mluhya.
mimi ni Mluhya.
Mm.
Unaona digestive system ya Mluhya haiwezi fanya kazi usipokula ukali.
Yeah. Mm.
Yaani ukali ni kama ufunguo.
Mm.
Ukali ni kama ufunguo. Sasa kwa sababu unajua niongelesha na sababu kula.
Mm.
Ni ukali
Mm.
ni kama ufunguo ya digestive system.
Mm.
Ndio kwa sababu tukipikanga ukali tunachangako ingine kitoko tutaamkia asubuhi.
Mm. Sasa what is the advantage ya hiyo asubuhi?
Nimesema aje?
Mm.
Ulifikaje huku kwanza?
Hauongei vizuri.
Kama nakueleza tu vizuri alafu ushike ulifikaje huku. So, nilikuwa nasema nakufunza for the last time.
Mm.
Nilikuwa nasema ukali ni kama ufunguo ya digestive system ya Mluhya.
Mm.
Kwa hivyo ni mzuri nikuleka ukali kwanza. Sababu tunakulanga asubuhi.
Mm.
Yaani nakulanga asubuhi.
Na we ndugu, unaweza sema nini kuhusu hii jambo?
Fanyingi kitu kila siku ndanona.
Ndugu, mbona unaangalia chakula ya mwenzako hivyo?
Bro,
Bora unampea unampea bana. Naona
Mbona unaangalia hivyo chakula ya mwenzako?
Mm? Huyu jamaa ni mkulaji.
Ni mkulaji.
Mm.
Mbona unasema hivyo?
Mkulaji wa nini?
Eh?
Anakula sana.
Anakula sana.
Nimetoka kula ugali saa hii.
ne?
Nimemnunulia ugali ya 100 tu stage saa hii.
Na mboga ya tena.
Sa bro, kitu kitoka kama hiyo kimeifanyia unaanza kutangaza.
Ndio.
Ati umemnunulia ugali ya 100 na mboga ya tena.
Eh.
Unaona uchama? Ni uchama.
Mm?
Mm.
Uchama alinunulia ukali ya 100 ndio. Lakini ukali zinakuanga 20. Kwa hivyo nilikuwa napata nipate sosa 5.
Mm.
Huyu jamaa amenusia ukali ya 100, alafu akanipatia sosa moja tu. Unaona? Sasa ameniipia.
Ah.
Alafu tena anakuja kujitai mbele ya watu huyu jamaa.
Ah.
Unataka saa 5.
Ukali ni pesa ngapi?
20.
20. Umenunua ukali ya pesa ngapi? Hiyo ni ukali 5. Kile ukali inafaa kuja na sosa mbili. Unajua? Ile ukali ya huko wanapeananga ukali ni kama yani, unajua sasa mimi siku ya kwanza walinisavia. Nilidhani ni sosa, maana wanaanzanga na sosa kwanza.
Mm.
Ndio nikagundua hiyo ndio ukali sasa. Sasa ilikuwa inafaa.
Mm.
Ukali moja inakuja na sosa mbili. Si mimi unaonanga naitisha sosa ya kwanza.
Mm.
Kabla nianze kula sasa yenye wameleta sasa the main.
Mm.
Yeah, the main steak.
Mm.
Kabla nianze kukula, nakulanga sosa ya kwanza kwanza naitishanga.
Mm.
So kumbuka hiyo siku nikificha kwa hiyo kwa chela nikificha ukali chini.
Mm.
Nikawaitisha sosa.
Mm.
Hivyo ndio inakuanga. Sasa ilikuwa inafaa nikule sosa 10 kwa sababu ukali moja inakuja na sosa mbili.
Eh.
Sosa ya kwanza na sosa ya kufunga.
Eh.
Sosa ya kwanza naitanga kifungua. Alafu sasa unajua sasa kama ukiandikanga essay kuna kuanga ni introduction, body alafu conclusion.
Mm. Eh.
Sasa sosa ya kwanza ni introduction.
Mm.
Alafu ya pili sasa ndio body. Sasa hiyo body ndio nasemanga ni ukali sasa main ukali alafu conclusion.
Conclusion.
Sasa leo nimeandika essays ngapi?
Tano.
5. Nitaandikaje essays 5 na naandika tu essay moja hivi? Sina sasa unajua ilikuwa inafaa kama ni essays 5, kila essay ikuwe ni introduction, body na conclusion.
Na upewe 10 marks. Mm. Mm.
Sasa wewe inasema ilikuwa inafaa ni kule sosa 5.
Tano.
Na nakuulizaje ndugu?
Na shida unone. Hiyo ndio shida.
Mbona Mluhya akienda kukula ugali lazima abebe kofia?
Ngoja kwanza niongee na huyu chama. Unajua hujasema vizuri. Unaona ni shida yangu ama yako?
Ni yako.
Unaona
Unakula sana. Mm?
unajua ni venye tu tunaishi Mungu chakula. Siwezi anza kutandika kama chakula iko hapa, lakini nikimaliza
Mm. Mm. Mm.
nitakupiga. Ulikuwa unasema aje?
Mbona Mluhya unabeba kofia ukienda kula?
Unaona hii kofia? Hii kofia ni ya maana sana. Kwa sababu sisi chakula, unajua nyinyi mnaniuliza mbona sinoni? Mimi nikikula hii ukali inakuwa distributed kwa sehemu zote za mwili. Kuna ile inaenda kwa kichwa, kuna ile inaenda. Sasa inaenda kwa kichwa inasaidia akili yangu kunini. Sasa nisipofunika, unashika nini? Nisipofunika ita evaporate, alafu hiyo unga hiyo unga itaanguka kwa akili. Unga itaanguka kwa akili. Sasa unga ikianguka kwa akili mimi nimeisha.
Eh? Na mbona leo rate yako?
Too much of something is poisonous. Kwa hivyo ukali ni mingi nakula ndio nakubali.
Mm. Mm.
Inakuja huku.
Mm.
Sasa na prevent isikuwe poisonous. Juu nikiwacha tu hivi, hiyo unga itaanza kuanguka kwa akili yangu.
Hey.
Mlaji.
Mbona unaitwa mkulaji bwana?
Hiyo ni jina yenu tu mlinipa. Mimi naitwa Wafula.
Anaitwa Wafula.
Jina yangu ni Wafula.
Mm.
Hiyo ukulaji ni muhimu mlinipa.
Sasa hiyo rice unaweza take dakika ngapi hivi ishe?
Unajua kitu makosa inafanyika? Kitu ya kwanza mnanipotezea wakati.
Mm.
Mkiniongelesha siwezi concentrate. Hii kitu unajua this is something special. Wakati unakula it is a special act.
Mm.
So haifai interference yoyote. So wakati nakula hamfai kuniongelesha.
Mm.
Hamfai kuniongelesha. Mngeniwacha tu.
Na hiyo rice sasa si inafaa ulambe?
Unataka nilambe?
Hebu lamba.
Unajua sasa, unajua kuna mrembo hapa najaribu kwako mzuri.
Hakuna shida.
Hauna shida. Utanipenda hapo tu nikulanga hivi.
Mwambie ulambe, si kusikia.
Bro, nilikuwa nakwambia.
Ndio hii nimeupload.
Ah.
Iko YouTube.
Endelea yako bro.
Ngoja kwanza.
Hey! Hapa ni wapi?
Ngojeni kutu kwanza tafadhali, ngojeni. Epo.